Gobani Mushi ni jirani wa hapa msibani tulipopata matatizo. Hapa ilitokea muda wa saa 2, mume wa marehemu mimi aliniomba tu nimsaidie kama mke wake alitaka kujiua na kujichoma kisu, akaomba nimsaidie jinsi tumpeleke hospitali, kwa sababu mara nyingi huwa tunampeleka hospitali ya Mawenzi. Akaniomba msaada, nikaja. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio, kubisha mlango, tukakuta mlango umefungwa, kwa amejifungia kwa ndani, tukatikisa, ukashindikana. Nikatumia kijiti kufungua dirisha. Nilipofungua dirisha na kijiti nikamuona, nikaona mwili wa marehemu. Sikutaka kumwambia mume wake kwa sababu labda angeshtuka. Nikamwambia mume wake, ngoja kwanza nitafute nini? Nitafute ngazi tufungue mlango. Nikafunga ile dirisha jinsi nilikuwa nimefunga. Nilipolifunga, kumbe mume wake aliona wakati nafungua ile dirisha, akawa kama vile kashtuka. Akaja akafungua vile vile nilivyokuwa nimefungua mimi mara ya kwanza. Ndio akamuona mke wake, akaniita kwa nguvu. Brother, brother, huyu yuko amejinyonga. Nikamwambia yeye amejinyonga. Mimi nikarudi nikaja nikafunga dirisha mimi. Ndio tukapiga simu polisi, polisi wakaja wakamchukua kwenda kumhifadhi. Mama hali hiyo inamtokea sana sana tu, inamtokea mara kwa mara, tunampeleka hospitali, nimeshamchoma sindano, ile sindano inaisha nguvu kwa haraka. Hata madaktari wenyewe walikuwa wanashangaa kwa kweli ile sindano kuisha nguvu kwa haraka. Kwa mzima kabisa, ni mwalimu wa sekondari, Shimumbu sekondari, ni mwalimu pale. Kwa hiyo tatizo limeanza akiwa shuleni huko huko, akaletwa nyumbani na walimu wenzake. Wamefunga ndoa vizuri, wanaishi maisha mazuri, hawana shida yoyote, hana ugomvi na jirani yoyote, maisha na majirani ni mazuri. Tumefikia stage mpaka majirani wenyewe wanamuita, wanamfanyia counseling, lakini bado kwa tatizo liko pale pale, kutoka kujiua, kumuomba mtu, akikutana na wewe anakuomba naomba niue mara moja, mambo kama hayo.
Mimi naitwa Kalisti Dionis Chua. Huyu aliyefariki ni mwali wangu, mke wa mtoto wangu. Huyu mwali alianza tatizo, huu ni mwezi wa 9, tukiwa tunampeleka hospitali ya Mawenzi na kumrudisha, akawa anaenda kwenye hospitali ya kliniki ya Kichacha. Sasa kutokana na alikuwa anachukua dawa kule na kutumia, sisi tulikuwa tunakaa naye muda mrefu kumlinda ili asifanye tukio lolote la kujizuru. Lakini leo asubuhi aliulizia bwanake kutoka, alivyotoka na yeye akaingia ndani, akajifungia ndani. Sasa bwana alivyokuja ndio akaja akakuta tukio hili. Mara kwa mara alikuwa anajitahidi, alikuwa anaongea ongea sana mambo ya kujiua. Mara nyingi alikuwa anasema niue, niue baba, niue, niue, nateseka baba. Lakini sisi kwa sababu tulikuwa tunapeleka hospitali kliniki mara kwa mara, hatukuchoka kumpeleka hospitali. Ilikuwa nafuu, ilikuwa ni hakuna, kwa sababu kumpeleka hospitali anadungwa zile sindano na vidonge, anatulia kidogo pale hospitali. Lakini sasa wakati anapewa zile dawa za kuja kutumia sasa, akikaa siku mbili tatu anaanza tena mambo kama yale yale ya kutaka kujiua. Anachukua panga, anataka kujikata, anachukua kisu. Kwa hiyo tulikuwa tunamlinda sana kwa ajili asijizuru. Nafikiri ilikuwa ni kwa sababu hatukuangalia saa, ilikuwa kwenye saa 2 kitu kama hicho, saa 2. Na ni bwana alikuwa ametoka, alivyorudi akakuta mlango umefungwa. Sasa ikawa sasa anatingisha ule mlango afungue. Bahati nzuri akawa jirani mmoja ambaye walikuwa naye anaitwa Moshi, wakashirikiana kuja kuangalia kwamba huu mlango umefungwa, sasa tutafanyaje ili tuingie ndani. Huyu Gobani Moshi ambaye ni jirani akaangalia kwa dirishani akakuta mtu ameshajinyonga. Walitoa ripoti polisi, walikuja kwenye tukio na wakaja wakamchukua akaenda kuhifadhiwa.
Majina naitwa ni Robert Soka, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Materuni. Pia ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata. Sisi tulipata tukio la huyo mtumishi mwenzetu ambaye ni mwalimu, alikuwa mwalimu wa shule ya sekondari Kishumundu. Tulipata kwenye saa 5. Mtendaji mwenzangu kwa na yeye alikuwa mbali, aliniomba niweze kumsogea tuende wote pamoja. Tulichelewa kidogo, lakini ni kulingana na leo pia ni sikukuu, kwa maana leo ni siku ya Mapinduzi. Tukajitahidi kwa namna tulivyoweza, tukafika pale kwenye saa 6, tulikuta ndo mwili wa marehemu umeshawekwa kwenye gari, unachukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa labda vipimo ambao na yenyewe kwa ajili ya kuhifadhiwa kwa ajili ya mazishi. Lakini tulifika pale, tuliwapa ndugu jamaa na marafiki pale pole kwa msiba ambao walikuwa umewafika. Tukiwa kama viongozi tulijaribu kuwahoji mawili matatu. Walitupa historia kwamba ambaye marehemu ni kwamba kuna wakati kichwa chake kilikuwa kina alikuwa na shida kidogo ya kichwa. Kuna saa zilikuwa zinaruka kichwa anapata ugonjwa ambao wao na wenyewe walikuwa wanashindwa kuelewa ni ugonjwa wa aina gani. Ni mara nyingi pia walikuwa wanasema kuna wakati alikuwa anajitokeza, anakuwa na hali tofauti ya kujitaka kunyonga, sometimes alikuwa anataka kujinyonga, wanamuwai. Kuna kipindi pia aliwahi kuchukua kisu anataka kujiua. Yaani kuna vitu pia maneno maneno ambayo tuliyakuta pale kwenye familia aliyokuwa anaelezwa na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki pale ambao walikuwa wanazunguka ile eneo. Walisema kwa pale jirani pale alikuwa ana ugomvi na mtu yoyote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.